Klabu ya Simba basi rasmi imekwisha kutangaziwa kwamba itaanza raundi ya kwanza michuano ya CAF, ambapo timu ya Simba Sport Club Tanzania sasa rasmi imekuwa miongoni mwa vilabu 10 ambavyo vitaanza raundi ya kwanza kwenye mashindano ya CAF Champions League msimu wa 2022-2023. Kama msimu uliopita baada ya CAF kupitisha utaratibu wa vilabu 10 bora kuanzia raundi ya kwanza ya michuano ya CAF Champions League. Katika ubora wa vilabu Afrika iko hivi. Klabu ya kwanza kabisa ni Al Ahly ya Misri, ya pili ikiwa ni Wydad ya Morocco, ya tatu ikiwa ni Esperance ya Tunisia, lakini ya nne ikiwa ni Raja ya Morocco, huku ya tano ikiwa ni RS Berkane ya Morocco, ya sita ikiwa ni Mamelodi ya Afrika Kusini, saba ikiwa ni TP Mazembe ya DR Congo, lakini nane ikiwa ni Zamalek ya kule Misri, tisa ikiwa ni Pyramid ya Misri, huku 10 ikiwa ni Otiele ya Tunisia, 11 ni Orlando ya Afrika Kusini, 12 ni Horoya ya Guinea, 13 ni Petro de la Luanda ya Angola, 14 ni Simba Sport Club ya Tanzania. Kwa Misri inatakiwa vilabu viwili kati ya vitatu, Al Ahly, Zamalek pamoja na Pyramid kushiriki CAF Champions League. Morocco, timu ya Berkane ameshindwa kufuzu kucheza CAF Champions League. Orlando naye hajafuzu kucheza CAF Champions League. Tunisia, Etoile Sahel hawawezi kuzifikia pointi za Monastir ambayo ilimfunga siku ya jana kwa magoli 2-0. Hivyo timu Simba imefaidika kuwa miongoni mwa vilabu 10 baada ya kukosekana timu moja kutoka Misri, RS Berkane, Orlando Pirates na Etoile de Sahel, na kupelekea mnyama Simba Sport Club kuwa miongoni mwa vilabu 10 ambavyo vitaanza raundi ya kwanza. CAF tayari wameweka wazi kuwa raundi ya kwanza imepangwa kuanza Septemba 9 mpaka 11 kwa michezo ya mkondo wa kwanza na Septemba 16 hadi 18 michezo ya mkondo wa pili. Ndo hapo hivyo niwaambie kwamba mtajua mjui wale ambao sio mabingwa wa Ligi Kuu Tanzania Bara wenyewe watarelax, hawatacheza mchezo wa awali, wakicheza kwa heshima zaidi, lakini wale ambao wametoa ubingwa wao hawana budi kuweza kwanza kutokana na ubora wao barani Afrika haulingani kabisa na ubora ambao nao klabu ya Simba. Hivyo basi Yanga wenyewe wataanza hatua ya mchuano pale awali kabisa, huku Simba wenyewe wakingojea kuanza raundi ya kwanza ikiwa ni Septemba, ambapo unaambiwa ni kati ya Septemba 9 hadi 11. Basi raundi ya kwanza itaenda kutimua vumbi. Ratiba itakapotoka kwamba ataenda kukutana na nani katika raundi ya kwanza, Simba Sport Club tutakusogezea kupitia hapa hapa ndani ya Dream Online TV. Yapi maoni yako kuhusiana na habari hii ambayo nimeweza kukuletea ubora wa Simba Sport Club? Unaweza ukaniambia hapo chini kunako comment section.